Karibu sana asubuhi ya leo. Shalom, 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 mwana wa Mungu popote unaponitazama. Leo inataka nikufunze ndoto tano ambazo unapoziota ni ndoto ambazo zinakuashiria ya kwamba maisha yako unapigwa na madhabahu iliyoovu, ama kwa namna nyingine madhabahu ya kichawi. Kuna madhabahu ambayo itakuwa imeinuliwa kupigana na maisha yako. Sasa ndoto hizi zinakualert, zinakupa onyo, zinakutahadharisha, zinakufichulia kinachoendelea sirini. Naomba usipuuze kile nachokufunza, maana hizi ndoto unapoanza kuziota zinakufunulia, zinakuambia kuna kitu kinachoendelea sirini kinyume na maisha yako, sio nzuri. Sasa ndoto ya kwanza ni ndoto ambayo unaota unaona mtu ama vitu vyako vikichomwa. Inaweza ikawa ni nguo, inaweza ikawa kitambulisho, inaweza ikawa ni ma certificate zako, inaweza ikawa ni simu yako, inaweza ikawa ufunguo wa gari, ufunguo wa nyumba. Unaona vitu vyako vya maana, kuna mtu anavichoma. Basi hii ni hatari, inakuonesha kuna shida. Ukisoma kitabu cha Walawi sura yake ya 6, mambo ya Walawi aya ndogo 12, inaongea kuhusu kuhani ako pale kuhakikisha kwenye madhabahu moto inawaka kila wakati. Sasa kwenye madhabahu lazima kuwe na moto ya kuweza kuteketeza dhabihu. Sasa unapoota hii inakuzungumzia kuna kuhani wa kichawi anayefanya ibada kinyume nawe. Kwa hiyo usipuuze hiyo, inaweza ikawa ndiyo inaharibu uchumi wako. Ndoto ya pili ni ndoto ambayo unaota unaona maybe pet wako, anaweza kawa ni mbwa, anaweza kawa ni paka unayempenda, wale wanyama wa nyumbani, akiwa amefungwa na ameuawa. Akiwa amefungwa ameuawa. Nataka uelewe madhabahu ya kichawi huwa inaiga. Shetani anaiga mambo ya Mungu. Kwa sababu kitabu cha Walawi ni madhabahu, inaongea kuhusu madhabahu ya kiungu. Andiko ambao nimekupa, kitabu cha Walawi 6:12. Sasa shetani anaiga. Unapoona yule mnyama ako kwenye madhabahu ni wako, amefungwa, ameuawa, basi jua kuna shida. Soma kitabu cha Mwanzo 22 na mstari wake wa 9. Mwanzo 22:29. Ibrahimu akamfunga mwanawe kisha akamlaza kwenye madhabahu ili amtoe sadaka. Sasa Isaka alikuwa kipenzi cha babaye. Huyu mnyama unayemuona paka, mbwa, ni kipenzi chako. Hata wakati mwingine anaweza kawa ni mwanao, unamuota ya kwamba ameuawa, amefungwa. Inakuonesha kuna madhabahu mbaya, kuna madhabahu ya kichawi ambao inapigana na wewe. Ndoto ya tatu ni ndoto ambayo unaota unaona damu, unaona damu, damu, damu kwa mwili wako, ama unaona damu katika mazingira yale umo ndani yake. Unaota na damu, unaona damu kwenye mwili wako, kwenye nguo yako, ama unaona damu ikiwa imetapakaa pale upo. Hii ni hatari, inakuzungumzia kwamba kuna madhabahu inaongea nayo. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:28, wale makuhani wa Baal, manabii wa Baal walijikatakata wakajichana miili yao, damu ikatapakaa kwa sababu ya ibada. Unanielewa? Kwa hiyo ukiota na damu kwenye mwili wako, ile inakuzungumzia ni onyo, inakutahadharisha kwamba kuna ibada, kuna madhabahu inayosema kinyume nawe, wahitaji kufanya jambo. Alafu ndoto ya nne ni ndoto ambao unaota unawaona watu ambao wako uchi, wako uchi, wanakupigia makelele. Unaona hao watu wako uchi, wana shout, wanakupigia makelele, wako mahali. Inawezekana unawaona kwenye madhabahu ama wamekaa mahali, lakini wanataja jina lako ama wana shout. Basi ndoto hiyo inakuonesha hawa watu wamo madhabahuni, Wanafanya mambo kinyume nawe. Wahitaji kuwa mwangalifu sana. Na ndoto ya mwisho ni ndoto ambayo unaota na mtu kichaa, mwenda wazimu, ama mtu aliyekufa, mtu aliyefariki akikukimbiza, anataka kukudhuru. Mtu ambaye ni kichaa, mwenda wazimu, ama mtu aliyekufa anakukimbiza ili akudhuru. Basi ndoto hiyo inakuonya na kwambia kuna madhabahu inayosema kinyume nawe, inatakikana uishughulikie. Sasa hatari yake ni kwamba usiposhughulikia hivi vitu utakuta kiuchumi hautapenya. Chochote unachofanya hakifaulu. Utajikuta unasumbuliwa na magonjwa. Magonjwa yanakusumbua muda huu. Kabla nifanye somo hili, kuna mama amenipigia anasema aliota na baba mkwe wake akiwa ametokea, wakiwa na father wa Catholic, amevaa yale mavazi ya wakati ambao wanavaa wakati wa kumzika mtu, wakiwa kando ya lile kaburi. Kisha akaona baba mkwe akiwa ametokea. Sasa kijana ama mjukuu wa yule baba aliyefariki akamkimbilia, naye mama akaona amemkimbilia kwenda kumsalimia. Sasa moja kwa moja nikamuuliza mama, umewahi kuwa na shida ya tumbo? Akawa anasema inamsumbua. Nikamwambia basi ni roho ya kansa inakutafuta. Akashtuka akaniambia kansa ndiye ilimuua baba mkwe. Baba mkwe alifariki kutokana na kansa. Sasa kwa ndoto ameenda kumsalimia, kumaanisha kwamba ameshaambukizwa roho ya kansa. Ndoto ni fumbo, usipuuze. Mchungaji wako Peter Shama Njihia. Kumbuka kusubscribe kwa channel hii, like na ushare. Hadi kipindi kijacho, shalom.